Mtazamaji, ni Novemba tarehe 6 ikiwa ni siku ya Jumatatu mwaka 2023 mtazamaji, na tumekuwa siku yako inakwenda vyema kabisa. Hujambo na karibu. Hizi ni taarifa za NTV Sasa kuanzia sasa hadi mwendo wa saa 7. Mtazamaji, nitakuwa nakuletea matukio kutoka pembe mbalimbali za kisiasa leo, ikiwa tunajadili masuala mbalimbali mtazamaji, ambayo ni masuala ibuka katika ulingo wa siasa, na ndani ya studio nitakuwa na wageni wangu mtazamaji, nitakuwa nawatambulisha ni kina nani, kisha baada ya kufahamiana tutakuwa tunayazungumzia na kuyadadavua masuala mbalimbali ya siasa. Mimi niite Nicholas Wambua. Kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, tunaanza na kuangazia baadhi ya taarifa kuu ambazo tunazipa kipaumbele leo katika taarifa zetu ambazo tutakuwa tunakuletea hapo baadaye kuanzia mwendo wa saa 7 katika NTV ya Dhuhuri. Kwanza kabisa ni kuhusiana na mtihani wa KCSE leo wameanza rasmi mtazamaji, baada ya kufanya practicals na masuala mengine mengi mtazamaji, lakini leo ndo basi mtihani wa kuandika katika KCSE unaanza leo. Takriban wanafunzi 900,000 ama watahiniwa wanaandika mtihani huu wa KCSE kuanzia leo mtazamaji, na bila shaka ni swala ambalo tunalifuatilia kwa kina zaidi. Katibu katika Wizara ya Elimu amefungua ukurasa huu asubuhi ya leo ambaye ni Belio Kipsang. Swala lingine ni kuhusiana na athari za mafuriko ambayo yanashuhudiwa maeneo mbalimbali mtazamaji, maafa, uharibifu na mafuriko yameonekana katika sehemu nyingi mtazamaji. Watu wanauliza maswali, je, ni El Nino au sio? Mtazamaji, kumbuka kwamba idara ya utabiri wa hali ya hewa ilisema kwamba kutakuwa na mafuriko ya El Nino wakati huu kuanzia Novemba kuelekea hadi Disemba, na wamesema hata kuingia Januari, lakini usemi wa Rais William Ruto kwamba hakutakuwa na El Nino bado unazidi kuzua maswali. Je, mvua ambayo tunashuhudia kwa sasa ni El Nino au ni mvua tu kunradhi, au ni mvua tu ambazo zimekuwa nyingi? Tuangazie swala la tatu mtazamaji, ni kuhusiana na hili masaibu ya Kawira Mwangaza, gavana wa kaunti ya Meru. Mtazamaji, siku ya kesho atakuwa anafikishwa mbele ya Seneti. Seneti itakuwa inajadili mswada wa kumwondoa Kawira Mwangaza kama gavana wa kaunti ya Meru. Kumbuka kwamba hii ni baada ya wawakilishi wadi 59 kupiga kura ya kumwondoa madarakani. Hivyo basi hatima yake itakuwa inajulikana baada ya mswada huu kuanza kujadiliwa hapo kesho katika bunge la Senate. Kisha mwisho kabisa mtazamaji, ni kuhusiana na ajali moja ambayo imetokea barabarani kule katika kaunti ya Nakuru. Mwenzangu Ruth Sarmui anazidi kufuatilia hili mtazamaji, atakuwa na kufahamisha kina zaidi kuhusiana na hili. Iwapo kuna maafa na ni wangapi ambao wamepata majeraha, mtazamaji atakuwa anatufahamisha hapo mwendo wa saa 7 kuhusiana na swala hili. Na kati ya mambo mengi ambayo tunajadili mtazamaji, ni kwamba kuna ripoti ambayo ilitolewa na Infotrack ikionyesha kwamba utendakazi wa wabunge na Ndindi Nyoro ndiye aliyeongoza katika orodha hiyo mtazamaji, ya wabunge ambao wanafanya kazi nzuri zaidi katika maeneo bunge yao. Aliongoza kwa 70% mtazamaji, akafuatiwa na mbunge mwingine ambao walishika nafasi hiyo kwa pamoja wakiwa watu wawili. Nitakuwa nakufahamisha ni kina nani, lakini nimekuuliza swali katika mitandao ya kijamii mtazamaji, na hili ndilo swali ambalo utatangamana nami katika kulijibu katika mitandao yetu ya kijamii. Je, umeridhishwa na utendakazi wa mbunge wako katika eneo bunge lako ambalo unatoka, na ni mambo gani ambayo ungependa ayape kipaumbele katika uongozi wake au katika utendakazi wake? Mtazamaji, je, umeridhishwa na utendakazi wa mbunge wako na ni mambo gani ungependa ayape kipaumbele? Mtazamaji, nitakuwa nasoma jumbe zako kabla ya kutamatisha habari zetu mwendo wa saa 7 au vile vile mwendo wa saa 7:30 wakati tukikamilisha NTV adhuhuri. Mtazamaji, karibu sana. Sasa nikufahamishe kwamba leo huwa ni siku ya sera, siasa na uongozi, na ndio sababu tunakuletea mambo haya pamoja na hili swali katika mitandao yetu ya kijamii @NicholasWambua_ @NTV Kenya hashtag ikiwa ni NTV Sasa, kipindi chetu ambacho ndicho tunakizamia kwa sasa. Mtazamaji, nikufahamishe kwamba jumbe hizo zako kama nilivyokuambia ni kwamba nitakuwa nazisoma muda si mrefu wakati zikianza kuingia. Naona baadhi zimeanza kuingia. James Onginyo yasema huyu amezoea kupiga kelele kwenye runinga kila kukicha, sidhani ameipa masuala yote eneo bunge lake kipaumbele na hata hayuko tayari kuwajibikia. Hajasema ni wapi, lakini James, ningependa kujua huu ni mbunge upi ambaye unamzungumzia. Baadhi tu ya jumbe nitakuwa nazisoma, lakini nikufahamishe kwamba ndani ya studio mtazamaji, nitakuwa naungana na wageni wangu ambao ni watambulishe kwa sasa. Ndani ya studio tayari ninaye Paul Chirchir Tarimbo ambaye ni mwakilishi wadi wa Kapsoit, hii ni katika kaunti ya Kericho. Mtazamaji, tunaye vilevile Abraham Kirwa ambaye ni mbunge wa Mosop katika kaunti ya Uasin Gishu na Nandi, kunradhi, namwona tayari yuko tayari.
Titus Lotee ni mbunge wa Kacheliba kule katika eneo la Marakwet. Mtazamaji, vile vile atakuwa anajiunga nasi muda si mrefu. Kisha tutakuwa naye mwakilishi wadi wa kaunti ya Elgeyo Marakwet ambaye ni Caroline Ngelechei. Mtazamaji atakuwa anajiunga nasi muda si mrefu vile vile kuzungumzia masuala haya. Karibuni sana. Nianze nawe Mheshimiwa Kirwa, na nitaanza upande huo wa kwako kwamba kuna ripoti ambayo imetolewa na Infotrack kuhusiana na utendakazi wa bunge. Sijui wamekupa namba ngapi na je, umeridhishwa na hiyo ripoti?
Asante sana, asante sana hapo studioni. Hapa Nandi, hapa Mosop tuko salama, kila kitu inaenda salama. Hii ripoti yenye ilitokezea jana usiku, sasa leo ndio tulianza kuona, na wali divide regions kama sasa Rift Valley region, Nandi region, hapa Rift Valley walinipa kama Nandi niko namba 1, lakini sikuridhika kwa sababu tukiweka jumla Kenya nzima waliniweka at 56%. 56% Kenya nzima inakuwa kama 40 something, hapo 48. Lakini kwangu mi naona nimefanya kazi kweli, nimefanya kazi hapa. Ukikuja Mosop tangu nichukue ushukani, tumefanya kazi nyingi, mabarabara, mambo ya bursaries, mambo ya kujenga mashule, vitu vingi sana, lakini watu wengi wamelalamika juu ya hii mambo ya Infotrack. Na Infotrack kwa muda mrefu, ukweli kusema kweli, before tuende uchaguzi walikuwa wamesema hata rais huyu mwenyewe sasa William Ruto hawezi he was rating very far, lakini saa hizi rais ni rais. Lakini sitaki kusema mengi kwa sababu bado tuko na miaka 2, 3, 4 hapo mbele. Nafikiria by the time wafanye ingine next year tutakuwa tumekuja mbele, lakini nilikuwa natarajia at least niwe among the top 10 kwa sababu ile kazi ambao nimefanya hapa Mosop, kwa sababu ile mambo tumetengeneza. But even watu wa Mosop walipoulizwa, and I'm very sure nilijaribu kuuliza watu kama walipata report kutoka Infotrack, watu wengi walikuwa wanasema hapana, hatukupigiwa. Sasa sijui Infotrack wanapata information yao wapi. Mpaka saizi bado najiuliza kweli kabisa kama kweli Infotrack inafanya ukweli, kwa sababu what they are rating and what is on the ground ni tofauti sana, ni tofauti sana. So sikubaliani na hii report tulipata, lakini wame release, tunaona tu waja tuika hivyo, lakini next time lazima wa improve.
Shaka, lakini mheshimiwa, pengine maanake umesema kwamba amekupa asilimia 56. Iwapo wewe mwenyewe ungeulizwa unaona ni kama umepata ngapi?
Kusema ukweli, of course unajua sasa huwezi kujinyolea nywele peke yako, lakini nasema nafikiria kwangu kabisa tuko at least maybe 62 63% hapo hivi.
Naam. Aha.
62, because tumepata 2 3 other polls yenye imetokezea juzi, Mizani ilitokezea, kuna ingine ilitokezea, so hii ni ya tatu, na tulikuwa about 60%, between 60 and 70% kwa all those other polls.
Naam.
Hii sasa ndio tulienda chini kidogo to 56, lakini tukubaliane tu, kama imetokezea hivyo nakubaliana, lakini nafikiria next time lazima tujaribu, lazima itakuja juu kuliko 56%.
Aha. Mheshimiwa, huhisi kwamba kama angekupa uwe nambari 10 ungekuwa unawasifu Infotrack wakati huu, sasa wamekupa hujakuwa hiyo namba, sasa lazima kidogo wapige.
Kusema kweli, sio kupiga, lakini mi najua kazi yangu, ninaelewa vizuri, na mi najua kulingana na wenzangu ambao walikuwa waliretiwa, I'm very sure kazi yangu inaonekana na ingekuwa juu kidogo kuliko hiyo namba tulipewa, lakini lazima tukubaliane, wamefanya hivyo, wamefanya hivyo, they are very independent. Unajua sasa Infotrack wako independent, wanafanya kivyao, tunaona tu kwa kasiti kwamba oh, umepewa 56%, lakini mimi najua ingekuwa juu kidogo kuliko hiyo 56%.
Asante. Asante Mheshimiwa Abraham Kirwa. Kidogo kabla nielekee kwake Mheshimiwa, hapa ningependa kuuliza Mheshimiwa, manake tunazungumzia swala la utendakazi wa bunge na nambari ambazo umepewa na Infotrack. Mheshimiwa Titus Lotee, huyu ni mbunge wa Kacheliba. Sijui Infotrack amekupa namba ngapi wewe na asilimia ngapi utendakazi?
Ningependa kushukuru kwanza kwa kunipa nafasi katika studio niweze kuongea na Wakenya.
Karibu sana.
Ya pili ni kukushukuru kwa sababu ya mada ambayo ni ya sasa. Tunajua kwamba kuna hizi ambazo zinafanya data ziko nyingi, na kama vile mwenzangu Kirwa amesema, Wakati huu katika eneo la Bonde la Ufa mimi nimepewa nambari 6 katika wabunge wote wa Bonde la Ufa na 60%.
Naam. Naam.
Siwezi kukataa sana kwa sababu najua kwamba hawa watu ambao wanafanya haya maneno wanapiga masimu, hawaendi katika ile eneo. Kitu ambacho ningependa kusema ni kwa eneo kama langu la Kacheliba, sio watu wote ambao pengine wananipenda wana masimu. Kwa hivyo wakipiga simu, pengine wale ambao wanakaa katika miji ndogo ndogo, wao ndio wana simu na pengine wao ndio wanajibu maswali kama yale. Lakini ninasema kwamba siwezi kupingana nao sana kwa sababu namba 6 licha ya kuwa si nzuri sana, imejaribu.
Mheshimiwa.
Tulipoongea katika zile poll stations zingine kama vile Infotrack, nilipata kwamba katika Kenya nzima wabunge wote nilikuwa namba 11. Kwa mara ya kwanza nikawa katika mara ya pili namba 17. Kwa hivyo siko mbali sana na pale. Ile kitu ambacho pengine ningehimiza Infotrack na wale wengine ambao wanafanya kazi kama hii ni kuweza wakati mwingine sio kupiga tu simu, kutembelea wale ambao ni wakazi wa vijiji, wale ambao hawana simu, pengine wale ambao hawajui kupiga simu lakini wanapiga kura wakati wa kupiga kura.
Naam.
Kwa hivyo siwezi kupingana nao sana, naweza kusema kwamba hii inaweza kuwa ni fursa mimi kwangu kusoma ni jinsi vipi ambao naweza fanya zaidi ili niweze kutumikia watu wangu ambao walinipatia kura, watu wa Kacheliba constituency.
Mheshimiwa anasema kwamba wale ambao waliulizwa maswali na wale ambao wana simu, na hao ambao wana simu sio wale ambao ni wafuasi wako, wafuasi wako wana simu.
Sijasema hivyo kwa sababu kama ni wafuasi yangu wamenipatia 60%, kama sio wangu na bado nimepata 60, inamaanisha kwamba basi wakienda kwa wale ambao pengine hawana simu, asilimia yangu inaweza enda juu.
Aha. Naam. Naam.
Kwa hivyo wale ambao pia wana simu bado ni wafuasi wangu kwa sababu ni zaidi ya 50%, inamaanisha kwamba mimi bado inaonekana kwamba nafanya kazi ambayo pengine inaridhisha kidogo.
Naam. Kwa hivyo kwa jumla umeridhishwa na ripoti ya Infotrack?
Ndio maana nimesema kwamba siwezi kupingana na wao sana, kwa sababu wale ambao wamepingana na wao ambao wanafanya utafiti wakati mwingine wanajikuta kwamba wameanguka.
Aha. Naam.
Ni fursa ya kuniwezesha mimi kuangalia jinsi gani ambavyo naweza kufanya zaidi ili niweze kuendelea mbele kuwatumikia watu wangu kwa namna nyingine ambayo ni nzuri.
Naam.
Pengine kitu ambacho pia Infotrack inaweza kufanya zaidi ya kuwa kwamba wasipige tu simu, pia watupatie ile inaitwa mawazo mazuri ambayo yanatoka kwa watu wetu, kwamba pengine tungelifanya hivi zaidi tungeweza kuwatumikia zaidi.
Naam.
Hivyo pia itatusaidia sisi ili kukija matokeo mengine ambayo yatakuja hapo awali, tutakuwa kwamba tumeweza kufanya mambo ambayo pengine wananchi wetu wanahitaji, ambayo kwa sasa hatujui. Tunajua tu kwamba tumeambiwa mimi ni namba 6 katika Rift Valley.
Naam.
Sijui ni nini imenifanya nisikuwe namba 1, na pengine Infotrack wana ile habari, wanaweza kuniambia ili mimi niweze kutumikia watu wangu vizuri zaidi.
Vizuri. Mheshimiwa Paul, katika kiwango chako kama mwakilishi wadi na mambo kama haya yakitolewa, ripoti kama hizi, pengine kwanza tuanze hapo, unahisi kwamba hii ripoti kama ilivyotolewa ni ya kuridhisha, matokeo yake ni ya kweli na kweli yanaonyesha utendakazi wa bunge kama walivyotoa?
Yes. Asante sana ndugu yangu. Kwanza ni kuwasalamia na nishukuru kwa kunipea nafasi nifike kwa studio ya NTV siku ya leo.
Karibu sana.
Hiyo Infotrack vile walifanya kazi vile naiona sio mbaya sana, kwa sababu wali interview watu kadhaa na wakaelezea ile namba wameinterview kila pahali, na wakasema walikuwa wanauliza hili swali hii na hii na hii, na vile naona iko sawa.
Naam.
Labda tu mwingine asipokuwa nambari 1 ama nambari 2 anasema si mzuri, akikuwa namba huko nyuma kidogo anasema haikuwa mzuri, lakini akiwa hapo mbele wanasema ni mzuri.
Naam.
So Infotrack kazi yao sio mbaya. Yes.
Asante. Nitakuwa tunazungumza sana kuhusiana na swala la Mwangaza, manake nadhani pia mambo upande wa kwenu kule pia mmekuwa na mambo, na bila shaka tutakuwa nalizungumza kwa kina zaidi swala la uwakilishi wadi kuondoa magavana kutoka kwa nyadhifa zao. Lakini Mheshimiwa Kirwa, sasa hivi tukifunga hili swali, pengine kwa upande wako, manake mbunge wa kwanza ambaye ameorodheshwa kama nambari 1 ni Ndindi Nyoro akiwa na 70%, wamekupa 56. Pengine nini ambacho unahisi kwamba utafanyia watu wako pengine kuwafikia kiwango cha nambari 1 kote nchini kama mbunge bora zaidi?
Asante sana Wambua. Of course Ndindi Nyoro wako namba 1 na amekuwa namba 1 kwa muda mrefu, kwa sababu hii ni mara yake ya pili kukuja second term kuja bunge, lakini juzi nilienda kwa constituency yake nikapata nafasi ya kuzunguka na kuona miradi ambao wametengeneza. Kweli kabisa Huko Kiharu karibu madarasa zote zimekuwa tile, kuna barabara karibu lami kila mahali, so hatuwezi kusema sasa lazima tukompare ama kuona sasa eti Mosop itakuwa kama Kiharu, lakini lazima wakuje waone kazi ambayo tumefanya. Kwangu nilikuwa na ambitions kubwa sana ya kuhakikisha kwamba hapa Mosop lazima tuhakikishe kwamba mabarabara siko sawa, which I have done. Ukikuja Mosop saizi na wakati ule kingine utaona kwamba mabarabara siko sawa, mambo ya shule tumejaribu, hata hii ni mwaka moja, lakini tumeenda mbali sana. Lakini mimi najua after 2 years, miaka 2, miaka 3, na nitakuhakikisha kwamba I will be among the top 5, hata sio top 10. Mimi ninajua nitakuwa at least namba 5, namba 2, hata namba 1, kwa sababu nina uhakika na I have confidence in my own self kwa ile kazi ambao wananchi wamenipatia. Na nakwambia every weekend, every week niko kwa ground nikikuwa na wananchi, nikifanya kazi, nikifanya miradi, na I want to assure you in these 5 years, na tutakuja tu hapa hapa, na nitakwambia kweli kabisa, nimetoka hapo 56% na niko karibu hapo na Ndindi Nyoro, na mimi najua Ndindi Nyoro atakuwa bado wako, lakini nakuhakikisha kwamba nitafanyia watu wa Mosop kazi, na itafika wakati ambao utakuja jua kweli huyu mheshimiwa amejaribu na amefanya kazi, na watu watajua, nao watu wa Infotrack watakuja ground na watajionea kweli, na lazima they'll do the justice, kuongea na watu, kupiga simu, ndio wakisema kweli bwana Kirwa tumepatia, mheshimiwa Kirwa tumepatia 56% ama tumepatia 60% ama 70%, it reflects nini inaendelea kwa ground. But I want to assure you within these 4-5 years nitakuwa nimekuja kutoka mahali niko na nitakuwa hapo mbele.
Asante mheshimiwa. Leo ni tarehe 6 mwezi Novemba mwaka 2023. Bila shaka hii tarehe tutaikumbuka wakati ambapo tukiangalia, tukipima kuona kama kuna improvement ama imekuwa namna gani. Sasa mtazamaji, ningependa tufungie hilo swala hapo la bunge na utendakazi wao kidogo, tuangazie swala lingine muhimu ambapo siku ya kesho bunge la Senate litakuwa linajadili mswada wa kumng'atua madarakani gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza baada ya kupigwa kura na wabunge wa kaunti ambao ni wawakilishi wadi 59, mtazamaji, kumbandua madarakani. Kisha mswada huo ukapelekwa mbele ya Senate. Wiki jana ulipokelewa na Spika Amason Kingi akausoma mbele ya wa maseneta na wakaujadili na wakakubaliana kwamba watakuwa na kamati ya bunge lote, yani Committee of the Whole House, kujadili swala hili. Mheshimiwa Paul, sasa ningependa tuanzie kwako, manake swala la wawakilishi wadi kuwang'atua magavana si geni na si mara ya kwanza linafanyika. Sasa kwa Kawira Mwangaza ni mara ya pili. Mara ya kwanza Seneti ikamwokoa, sasa mara ya pili mswada huu umeelekea tena mbele ya Senate. Je, kunani katika mabunge ya kaunti na kwa kuwang'atua magavana?
Kwanza ni kuangalia functions ya County Assembly.
Naam.
County Assembly kazi yao ni oversight, representation and legislation. Hii constitution ya Kenya, pillar moja ni devolution. Na governors ile kazi wanafanya ni kazi ya devolution.
Naam.
So kuna 47 governors katika hii Kenya na kuna assemblies, na kila assembly ni wanafanya kazi ya oversight, na tunafanya oversight through committees. Sasa governor asipofanya kazi, ile kazi inabaki ni assembly kuangalia, kwa sababu ni nini governor hajafanya, kwa sababu wananchi wanangojea mabarabara, wananchi wanangojea maji, wananchi wanangojea zile functions zenye ziko devolved.
Naam.
Kaunti ya Meru kumekuwa na shida sana. Hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza Senate iliokoa governor, wakaambiwa waende warekebishe hii, ile maneno ilikuwa imekuwa raised, they were supposed to address, lakini inaonekana hawakuweza kuaddress hiyo. Ndio hakuna kazi vile tunasikia kutoka assembly ya Meru, hakuna kazi inaendelea. So grounds ya kuimpeach governor iko kwa constitution vizuri sana, na kitambo ifike kwa assembly izungumziwe, ipigiwe kura na ipitishwe ni process.
Naam.
So hiyo process ilishaanza tena kutoka huko chini, saa hii ishafika Senate. Na niliona kwa Senate, hata Senate walisema haitaenda kwa select committee kwa sababu sheria inasema kukiwa na impeachment ya governor, Senate wana form 11 member committee, select committee ya kuangalia. Wakasema hawata form hiyo, wataangalia maneno ya through plenary.
Hiyo ni kumaanisha kuwa Senate yote kesho watakaa chini kuangalia grounds yenye MCAs ama County Assembly ya Meru ili raise.
Naam.
Kama ina meet your threshold, sasa Governor wa Kawira ataenda nyumbani.
Na ukiangalia unaona ni kama ataenda nyumbani ama watamuokoa tena.
Sio rahisi kusema sahi kwa sababu senators kesho watakaa chini. Unajua sasa ilikuwa inasemekana these are the grounds 1 2 3 4.
Naam.
Sasa kesho itafika, ataulizwa kwa appear before the Senate, ajitetee, aulizwe hii imesemekana ulifanya, waangalie evidence. Kama evidence iko, then maneno itakuwa ngumu.
Aha.
Kama hakuna evidence, unajua Senate wanaangalia vizuri sana, wanasema ile evidence, kuna evidence yenye ina support hiyo case yenye County Assembly wameraise. Kama iko, bas Governor Kawira ataenda nyumbani.
Naam.
Lakini County Assembly hiyo ndiyo kazi yao, kuangalia kazi imefanywa vizuri, kuangalia kuwa pesa ya wananchi yenye inatumwa Meru imetumiwa vizuri sana vile inatakikana.
Naam.
So lakini ukiangalia vile ile maneno County Assembly ya Meru wame raise, kuna maneno, kwa sababu hata ukiangalia saa hii vile tunasikia Governor Mwangaza afanye kazi vizuri na Senate, afanye kazi vizuri na MPs, afanye kazi vizuri sana na MCAs.
Naam.
How is it that the whole assembly ama assembly nzima walipiga kura kusupport impeachment motion against Kawira? Hiyo ndio kumaanisha kuwa yeye ndio ako na shida, na serikali ama watu wa Meru wanangojea services.
Naam.
Hizi kazi zingine zikiendelea kwa the other counties, Meru haiendelei, na hakuna clock haitasimamishwa kwa mlikuwa na shida siku ile, wacha sasa tuwapatie nafasi ingine. Ikisemekana 5 years ni 5 years.
Naam.
So watu wa Meru hawajapata value for money because time, we do not have the luxury of time.
Naam.
Time inakimbia sana na watu wanataka services. So governors haitakikani wakuwe small gods, inatakikana wakuwe wajue vizuri sana kazi yao as executive. Budget ikishapitishwa, budget inaelezea vizuri sana kuwa the functions that are devolved, kila vote imepewa pesa fulani. Assembly wanapitisha budget, inaenda executive. Governor kama head of the executive inatakikana implement vile budget iko, because budget
Naam.
budget inaitwa appropriation, inakuwa sheria.
Naam.
So hizo zote financial year inaelekea kuisha, tuko kwa hii financial year ingine, tuko the second quarter of the financial year na makazi haijaanza huko.
Naam.
So hiyo ndio changamoto kubwa sana, na MCAs are also got in a corner because they must deliver service, na upande huu kazi haifanyiki kwa sababu kuna hiyo shida.
Bila shaka. Mheshimiwa Lote, niruhusu tuzungumze na Abraham kidogo manake kuna mahali anakimbia, anasema ana private jet na ikimwacha itakuwa balaa kidogo. Mheshimiwa Kirwa, katika runinga yetu tumeandika, je, Mwangaza na Rambwa na siasa, unadhani kwamba kuna uwezekano kwamba ni siasa ambazo zinacheza, yani politics at play, kwamba kwa sababu ya kwamba hakuingia katika ugavana na chama fulani, sasa anapigwa vita kwamba hakuna wawakilishi wadi ambao wanatoka na yeye katika chama kimoja, kwamba yeye ako independent, na hivyo basi siasa kidogo zinampata upande wa kushoto. Inawezekana kwamba ni siasa zinacheza hapa.
Asante sana Nicholas. Kwangu vile ninaona hii vita yenye inaendelea hapa Meru, hii ni siasa duni, siasa yenye haina mwelekeo, kwa sababu huyu gavana amekuwa elected na amekuwa ofisi na amefanya kazi vile mimi naona. Ukiona allegations yenye unasema amefanya kwamba eti amename barabara juu ya bwanake, sijui relatives wake wameenda ng'ambo, sijui nini, ni vitu zingine ambazo hazina really maana. Kuna watu wanamwinda huyu mama vile mimi naona. Sasa mimi najua Senate threshold ya kutoa gavana sio rahisi. Nimesoma article 181 ile yani kuna conditions yenye unapewa before a governor is being hosted, before his governor is being removed. Hii ni mara ya pili ya kuleta huyu. Hata kwanza walianza wakati alipoenda ofisi, alikuwa hajaanza kufanya kazi, wakaanza kusema huyu mama lazima atolewe, huyu governor lazima atolewe.
Na there was no grounds. Walisema vitu zingine hata haikuwa na maana. Hata saa hizi vitu ambazo wamesema ametenda ni vitu zenye it will not meet the threshold ya kutoa huyu gavana. Ni mzuri kweli, kuna constitution inasema ukiona mtu afanye kazi vizuri, ameandika ameajiri watu mbili tatu wenye hawakuweza kupata the qualifications. Hizo ni vitu zenye this is one year. Hakuna mtu ameembezzle funds wakati one year haijaanza, haijaisha. Huyu gavana kwangu mimi naona atarudishwa kazi. Unajua sasa this is going to be now the whole house ndio usually ni senators 11 wanaketi, wanasikiza, wanaona, wana issue report alafu wanarudishwa. Lakini saa hizi kuna magavana, majority leader na wengine hapo walikataa wakasema hapana, sisi wote lazima tuende tuketi chini tuelewane vizuri, tuseme moja mbili. Lakini mimi ninaona nimesoma hizo allegations zote ambazo alisema huyu gavana alitenda, kwangu mimi nasema atarudishwa, atarudi tu kazi, kwa sababu kuna politics being played here, kuna siasa ndogo ndogo yenye inachezwa. Sio kwa sababu mama alikuja independent. Wachana na huyu mama, wachana na huyu gavana afanye kazi. Wacha huyu afanye kazi miaka 3, miaka 4, tunarudi tunaona sasa arudishwe ama mtu mwingine. Lakini mimi naona hii ni kupoteza tu wakati, kwa sababu the same governor from the same county allocation hata is weaker than what they were saying before. So mimi naona sasa huyu governor atarudishwa tu, ni wakati tu tunapoteza poteza. Lakini mimi najua Senate is an house yenye watatumia maarifa na makini, watasikiza na wataamua kwamba huyu gavana hajafanya makosa ile inaruhusu atolewe kutoka kwa hiyo kiti chake. So me, I don't support this impeachment motion yenye inaendelea. Mi naomba huyu mama arudi kazi, huyu governor arudi kazi, afanye kazi, ndio kazi huku Meru iendelee. Hii ni vita ndogo ndogo, na tukiendelea kufanya hivi maendeleo ya Meru itaenda chini, siasa inaanza kwenda chini, na sio Meru peke yake. Unaanza sasa kuona siasa inaanza kukuja, mambo ya kingpin inaanza kukuja, watu wanaanza kupigana kidogo kidogo hapa na pale, na itarudisha maendeleo ya Kenya chini. Mimi nataka nimweleze viongozi, tumeelektiwa na wananchi, tumepewa kazi na wananchi, tufanye kazi. Wakati wa siasa itakuja, lakini tukianza siasa mapema hivi hatutaweza kufanya kazi vile tulikuwa tunatarajia. Miaka 3, miaka 4, miaka 5 itakuwa imeisha na hakuna kitu tutafanya. So watu wa Meru, especially the county assembly, I want to really challenge them. Wa sit down if they really want the development. Kama there must be somebody behind it. Kuna somebody ambao ana sponsor hii motions, ina sponsor hizi vitu. Lakini mi naona Senate watafanya kazi mzuri. Mi naona huyu gavana atarudi kazi yake na maendeleo itaendelea ku Meru.
Na mheshimiwa, nataka nikuachilie uondoke, usiachwe na ndege, lakini kabla uondoke, kwenu kuna El Nino ama haiko?
Asante sana.
Maanake rais alisema kwamba haitakuwa.
Asante Nicholas. Ai, El Nino imeanza kukuja, imeanza kunyesha huko, El Nino inaendelea. Sijui Nairobi iko namna gani, lakini huko Nandi iko El Nino inaendelea, lakini nafikiria itakuwa sawa.
Kwa hivyo
Asante sana, asante sana Nicholas na wenzangu wako studioni, asanteni.
asante sana Mheshimiwa Abraham Kirwa, mbunge wa Mosop yule mtazamaji, itabidi tumwachie kwa sasa aondoke. Na tunasalia hapa na Titus Lotee pamoja na Mheshimiwa Paul. Bila shaka tunaendelea na mdahalo huu. Tulikuwa tunamsubiri mwakilishi mwanamke wa kaunti ya Elgeyo Marakwet, lakini bado hajawasili. Natumai kwamba pengine tukiendelea atakuwa anaingia. Mheshimiwa Titus, nitakuwa naje upande kwako, lakini kwa sasa naarifiwa kwamba tupate mapumziko mafupi tu, kisha muda si mrefu turudi tuendelee na haya mazungumzo. Mtazamaji, naomba usiende mbali, manake kuna mengi mazuri ambayo tumekuandalia katika kikao hichi.
Discover a future of inclusivity at the inaugural Pensions and Conference 2023, KICC Nairobi, November 28th to 29th, 2023. Theme is Enhancing Social Protection and Inclusive Growth. Engage in exclusive exhibitions, personalized sessions, and extensive brand exposure, fostering meaningful connections. To secure your place, contact William at 0728 550 319. Be part of transforming our future into one that embraces social security and inclusivity, shaping a society where everyone thrives. Protect future yako.
Are you with me?
No. This is your war. Not mine. I don't want this anymore. You're on your own, Misha.
The idea is crazy, but it's worth a try.
Thanks. You were a true friend.
Okay, just keep your fingers crossed for me and Regina Lvivna. I gotta go.
Let me through.
The work will be in vain.
I need to speak to the one in charge. Victoria Romanivna, good day to you. Vika, I want to know what is going on here. I trusted your people with my child's health.
Yes.
Yes, and you have the police here? Inspections? My child might have a breakdown.
Win a 3-bedroom house in Nanyuki sitting on a quarter acre or a 30K weekly shopping voucher or a monthly plot for every 100K you spend buying or paying for your plot, you earn one entry to the draw. The more you invest, the more entries you get. Pamba Nyumba na AMG.
Jina lako nani? Naitwa Emboko. Wewe weka pesa zako wapi? Tutoke hapa. Kenya Deposit Insurance Corporation lina jukumu la kulinda pesa zako kwenye benki.
Karibu tena mtazamaji, naendelea kutazama taarifa za NTV Sasa. Siasa, sera na uongozi ndio mdahalo wetu mbele ya meza, lakini kwa sasa tunalizamia lile swala la gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza.
Naangalia kamera gani?
Mheshimiwa Lote, huyu ni mbunge wa Kacheliba, eneo la Pokot Magharibi kule, na unahisi kwamba kuna siasa ambazo zinachezwa kwamba Kawira Mwangaza huenda akajipata pabaya kwa sababu ya siasa?
Nashukuru kwa suala hili kwa sababu kitu ya kwanza ningependa kufahamisha wote ambao wanatazama NTV kwamba wakati mmoja nilikuwa naibu wa gavana. Kwa hivyo najua mambo ambayo yanaendelea katika mambo ya kaunti. Na ukiangalia katika kipengee cha katiba 181 kuhusu kungatua gavana katika uongozi, ina mambo manne ya kuweza kutoa gavana. Kitu ya kwanza ni kama kuna hisia kwamba yeye anafanya uhalifu. Kitu ya pili ni kama yeye anatumia mamlaka vibaya. Kitu ya tatu ni kama yeye anaweza kuwa ana akili ambazo sio timamu. Ama kitu ya nne kama amekiuka katiba. Ukiangalia katika mambo hayo ya Kawira Mwangaza, na mimi nilifanya kazi na Kawira Mwangaza katika muhula ambao uliopita.
Naam.
Nilikuwa CEO wake hapo Ngaf, yeye alikuwa women rep wa Meru.
Wow.
Kwa hivyo namjua Kawira Mwangaza kama mtu binafsi na jinsi ambavyo yeye anaweza kufanya kazi. Na tunajua kwamba mambo ambayo Kawira Mwangaza anashughulika nayo sasa katika kipengee cha 181 ya katiba, wanatumia mambo moja, jambo moja ya kwamba yeye anatumia mamlaka vibaya. Na amewekewa charges ama kesi 7 ambazo yeye anasemekana amefanya. Kitu ya kwanza tumeona Kirwa ameongelea hayo. Kirwa ameongelea mambo kama yeye ameandika watu kazi, watu wake, yeye anadunisha wale viongozi wengine, yeye hataki kufanya kazi na wengine, kwamba anatumia mali, rasilimali vibaya kama kuandika jina ya barabara kwa jina ya bwana yake. Mambo hayo ukiangalia kwa uzito na mambo ambayo yaliletewa hapo awali, kwa sababu si mara ya kwanza Kawira Mwangaza kuja kwenye seneti.
Naam.
Alikuja mara ya kwanza seneti, seneti wakamsahamea kwa sababu mambo ambayo alifanya yalionekana kwamba yanaweza kurekebika. Yale ambayo yanaletwa sasa, mimi naongea na watu wa seneti, mambo duni kabisa, ni ya chini, sio mambo ambayo yana uzito wa kikatiba ya kuweza kumng'atua Kawira Mwangaza mamlakani. Hii ni mambo ambayo inaonyesha kwamba kuna siasa. Unakumbuka wakati naibu rais alipokuwa Meru, alimtaja naibu governor kwamba ni lazima afanye kazi vizuri na governor. Na tumeona hii katika kaunti ambazo zina usozani katikati ya naibu governor na gavana. Naibu gavana anatumika na watu wa nje kuweza kumsusua ama kumpea tumbo joto gavana kwa sababu ya siasa ambazo ziko nje.
Naam.
Mambo ambayo Kawira Mwangaza amefanya haijamfanya Kawira Mwangaza kukosa kuwatumikia watu wa Meru, kwa sababu hata wiki jana kulitokea matokeo ya magavana vile wanafanya kazi. Kawira na Mwangaza hakuwa namba wa mwisho, hakuwa namba 10 ya mwisho, alikuwa yuko pamoja na magavana. Kwa hivyo kama ni kazi, na sisi wote wanasiasa tunapoomba kura, tunaomba kura tukisema tunataka kufanyia watu kazi. Hile ndio jambo ambayo ya kwanza inatakana kuangaliwa. Kama ni kazi, Kawira Mwangaza hatakikani kung'olewa mamlakani. Na kama ni mambo ambayo yanashughulika na mambo ambayo mengine ya katiba, kukiuka katiba ama kufanya uhalifu, Kawira Mwangaza anatakikana kutoa, lakini yale lete seneti, seneti wakaona kwamba hii inaweza kurekebika. Hii ya kusema kwamba amepeleka watu wake ng'ambo, ameweka jina ya bwanake katika vibango vya barabara, hii kwamba anadunisha wale viongozi wengine, ni mambo ambayo hayawezi kumfanya mtu kung'olewa mamlakani.
Naam.
Hii najua kwamba kuna siasa ambayo inachezwa, kuna watu ambao pengine wamemuona kama mama, kuna watu pengine ambao wanamuona kwamba hawezi kwa sababu alikuja kwa namna ambayo hakuwapitia, kwa hivyo nataka kumng'oa mamlakani. Najua Senate inaangalia mambo hayo kwa makini sana, na si rahisi Kawira Mwangaza kutolewa.
Naam.
Unakumbuka gavana Wambora wa Embu mara 7, anasemekana kwamba yeye ni kama ule paka ambaye ana maisha 7.
Naam.
Alitolewa, akatolewa, akatolewa mpaka akarudi muhula wake wa pili, akamaliza vizuri kama mkuu ama chairman wa Council of Governors.
Naam.
Kawira Mwangaza tusipomtazama vizuri anaenda pale, kwa sababu sasa anakuwa anahokwa na moto ya siasa ya Meru ambayo itamtoa hapo na atakuja kuwa kiongozi mzuri. Kitu ambacho ningependa kusema tu ni seneti iweze kuangalia mambo hayo kwa undani bila kuwekea siasa, kwa sababu siwezi kusema kwamba seneti pia haina siasa ambayo imetoka Meru.
Naam.
Siasa hii inaweza kuwa, kwa sababu nilipoongea na seneta mmoja wakati mwingine akaniambia tulipomtoa Kawira Mwangaza katika ile majaribu alikuwa nayo mara ya kwanza, Kawira Mwangaza alifika Meru akasema maseneti walitaka pesa. Kwa hivyo wakati huu pengine tunaweza kumchapa. Inaweza kuwa sasa sio mambo ya utendakazi wake, inaweza kuwa kwa sababu ya siasa ama kwa sababu mambo ambayo alitamka yeye ambayo ilifanya seneti kufikiria kwamba Kawira Mwangaza alikuwa anawadunisha ama alikuwa anawadhehesha ama kuongelea vibaya.
Siasa. Siasa. Aha. Naam.
Kwa hivyo mimi nawaomba seneti wakuwe na akili ya useneti na waone kwamba katika nchi kwa miaka hii 13 tumekuwa na ugatuzi.
Naam.
Tumeweza tu kung'atua magavana wawili katika viti, Mheshimiwa Sonko na Mheshimiwa Waititu.
Naam.
Lakini wale wengine wamejaribiwa ikakuwa ni ngumu kwa sababu ile threshold ama ile kiwango ambayo iliwekwa kuongolewa gavana si kitu rahisi vile.
Si rahisi.
And especially wakati tunaongelea mambo ambayo ni aduni kama haya ya Kawira Mwangaza.
Umesema kwamba ulikuwa naibu gavana, nadhani ilikuwa wa Lonyangapuo,
Nilikuwa naibu gavana wa Kachapin, gavana ambaye anafanya kazi vizuri hata wakati huu anachapa kazi vizuri, na watu walimkumbuka wakati huu kwa sababu alionekana alifanya kazi vizuri.
Kachapin. Naam. Naam.
Hata mimi watu waliona kazi ambayo tulifanya na Mheshimiwa Kachapin, wamenipatia kufanya kazi katika constituency yangu, na inakwambia hii si mbaya.
Ulikuwa naibu gavana huko imezea mate hicho kiti?
Ni tamaa ya wale watu ambao wanamezea, lakini mimi nilishakubali kufanya kazi na gavana.
Shikilia hapo.
Yeah.
Mheshimiwa Caroline Ngelechei, mwakilishi mwanamke wa kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet. Karibu sana.
Asante.
Kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba Kawira Mwangaza ni kwa sababu ni mwanamke ndio sababu anapigwa vita. Unahisi kwamba ni kweli?
Asante sana kwa kuileta hiyo swali. Nataka tu nikujulishe kuwa katika jamii yetu ya Kiafrika hasa ya Kenya, bado kuna watu ambao hawajaweka imani ile uongozi ya kina mama, haswa wale wanaume walio katika uongozini.
Naam.
Nikisema hivyo ni kwa sababu ukiona Kawira Mwangaza alionyesha kuwa strong, alikuwa ni mtu mwenye kushinda hiyo kura hakukuwa rahisi kwake kwa sababu yeye ni independent. Pia mimi ni independent.
Naam.
Kuwin, kupata kiti katika kama wewe ni umejisimamia peke yako si kazi rahisi. Inamaanisha hauna support ya chama. Watu wengi katika uchaguzi uliopita walikuwa wamealign katika vyama tofauti. Mimi nikiona Kawira Mwangaza anafaa kupewa wakati.
Naam.
Mwaka mmoja ni kidogo sana. Na wale kama unaweza win katika independent, na alikuwa anawabwaga wanaume wenye walikuwa hapo, kuna Mithika Linturi na pia governor aliyekuwa hapo. Inamaanisha huyu mama wananchi walikuwa na imani na yeye sana. Na akiwa mwakilishi kike, kazi ya Kawira Mwangaza ilionekana sana. Unajiuliza kwa sasa hiyo bidii yake imeenda wapi? Mimi nataka kusema tu huenda hiyo inachangia.
Yeye kuwa mwanamke, lakini sitaki kuweka hivyo sana kwa sababu pia si mzuri sana kutumia hiyo kama sababu ya kufanya vitu zingine. Lakini najua mara mingi mimi kama mwanamke unapokuwa katika uongozini, wewe unaonwa na macho mara mbili, unaonwa na kasoro mingi sana. Angekuwa mwanamume, wanaume wengi walio magavana, hata sisi tukienda ma functions unapata hata wake zao wanakaa karibu na wao. Saa zingine hata unapata protocol wanasumbuka kwa sababu labda ni function wanaona first lady hafai kuwa hapo, lakini huyo ni first lady wa kwake anakaa hapo. Na mara mingi wengi wanafanya vile walivyotaka, hakuna mtu anawakosoa.
Naam.
Watu wanakosoa sana Kawira Mwangaza na huyu mzee wana bwana wake, wakisema labda amepatia responsibility bwana yake, amemwekea barabara. Wengi wanafanya hivyo, lakini kwa sababu watu wanamwangalia Kawira Mwangaza kwa ile darubini ya kuwa mwanamke, labda hiyo ndio inachangia sana yeye kupigwa mawe.
Mheshimiwa, asubuhi nikiingia kazini nilikuwa nasikiza redio katika kipindi kimoja na mtu akauliza swali. Wakati gavana Waititu akiondolewa madarakani, huu mswada uliingia pia katika Senate. Wakati Sonko akiondolewa madarakani, mswada ukaenda kwenye Senate, lakini hakukuwahi kuwa na hilo swali la Sonko Waititu anatolewa madarakani kwa sababu ni wanaume.
Ni kwa sababu vile nilivyokuambia, katika society yetu ama katika jamii yetu, uongozi wa wanaume ni sawa. Haiulizwi, haina dosari yoyote. Mimi
Mtazamo wa jamii unasema.
nilipokuwa nikiomba kura mimi, mara mingi watu wataniuliza, sasa mrembo umeoleka? Na kama umeoleka, bwana yako ni nani? Na mnaishi pamoja? Na we ukipata wale wanawake wenye maybe wamedivorce, wameachana na mzee, wanajajiwa sana. Lakini nilikuwa nawauliza pia wale wanaume wakikuja kuomba kura, uwaulize umeoa, umeoa nani? Bibi yako anatoka wapi? Uko na mabibi wangapi? So sana sana hilo swali la hisia ya gender ama ya hisia haiulizwi sana wanaume kwa sababu society yetu imekubali wanaume vile walivyo.
Naam. Naam.
Lakini sasa hii ya Kawira Mwangaza labda watu wanaona yule mwanaume anakuwa domineering sana ama anaonekana sana katika picture. Inaweza kuwa ni weakness ya Kawira Mwangaza, lakini mimi naona kama haijaharibu utendakazi wake, kwa sababu akiwa mwakilishi wa kike alikuwa among wale wenye alikuwa kazi zake zilionekana kutokezea mwanzo hadi mwisho, na sikusikia watu wengi wakimkosoa.
Naam.
Lakini kwa sasa hivi vile amekuwa gavana, unajua pia ma MCA wako hapo, kuna watu wanamezea kiti hiyo kiti ya ugavana, akiwemo deputy governor na wengine, ndio unaona labda anapata hiyo vita.
Asante sana Mheshimiwa Caroline. Mheshimiwa Paul, ili tufunge hili la Kawira Mwangaza, naona kwamba una kitu cha kuongezea kwa haraka, sekunde 30.
Yes, ningependa kusema namna hii. Kuna MCAs pale na wisdom ya hii constitution ilikuwa imesema kukiwa na kesi ya impeachment haimalizwi kwa county assembly, inaenda kwa Senate.
Naam.
So kama kuna siasa na hatujui kama iko ile threshold ya kufukuza governor nyumbani, Senate wataangalia vizuri sana.
Naam.
Kwa hiyo allegations imekuwa labeled against Kawira, hakuna moja inasema hapo chini siasa. Wamesema ametumia mamlaka vibaya.
Naam.
So Senate wataangalia vizuri sana hizi allegations, kama ni ukweli, then wata make your decision as Senate.
Naam.
Kwa hii kipengele 181 yenye inasema kitambo governor afukuzwe nyumbani awe amevunja hizi nne, lakini ile sana sana wanaangalia sana ni matumishi vibaya ya pesa. Kama county government ya Meru imepoteza pesa, then kutakuwa na shida kwa Mwangaza.
Naam.
Lakini kesho waja tusikie vizuri, tusi preempt because the Senate iko na powers na wako na vile wataangalia vizuri sana kwa kama kuna makosa yenye ilifanyika, kuna vile watafanya.
Naam. Wacha tusifanye kazi ya Senate, wataifanya wenyewe kesho.
Thank you.
Mheshimiwa John, ningependa tuangazie swala lingine.
Titus, Titus.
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 Titus, kunradhi. John sijui imetoka wapi. Nadhani jana alikuwa kanisani.
Yeah.
Tulisoma kitabu cha John.
John. Aha.
Nasema hivi kwamba Rigathi Gachagua, naibu rais, amesema kwamba hataki kuwa kingpin wa Mlima Kenya. Na hizi ni siasa ambazo zimekuwepo kwamba maeneo haya yanataka kila mmoja awe na kiongozi wake. Tuna upande wa Ukambani wanasema ni Kalonzo, tuna upande wa Rift Valley wanasema kwamba ni Rais William Ruto. Tulikuwa na upande wa Mlima Kenya walikuwa wanasema ni Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Pwani bado hawajapata ni nani, wanaendelea kujadili. Maeneo mengine sijui ni kina nani.
Lakini swala hili la viongozi na mibabe wa siasa wa maeneo, unahisi kwamba kuna haki ya kufanya hivyo? Lakini hata hivyo, kabla tuingie kupata semi zenu, ningependa tusikie mwenyewe Naibu Rais Rigathi Gachagua yasema nini.
Debate inaendelea ati maneno sijui ya kingpin. Now, hiyo kingpin, I have read the constitution. There is no provision anywhere in our constitution for a kingpin. So hii kingpin ofisi yake iko wapi? Mshahara yake ni ngapi? So if there are people who want to that office, I'm not part of it because maybe I'm deputy president. My office is in Harambee House, na ingine iko Karen, and there is a salary, and there is a job to do. So if there are people who are interested in that position, si wachukue waendelee na kazi yao, then watuambie ofisi yao iko wapi, functions yao ni gani, mshahara yao ni pesa ngapi, wataretire siku gani. So hiyo, let us not, people want to be trivial because they want to look for issues where there are none. I have no time for that kingship nonsense. Sina hiyo time because mimi niko busy.
Na mtazamaji, kwa sababu naibu rais sana hiyo time, hata sisi muda kidogo nao tupa kisogo, tuna dakika 6 peke yake, nitawapa dakika mbili mbili kuzungumzia swala hili tena kwa haraka. Titus, tuanze kwako.
Kitu ya kwanza ni kumpongeza msema kweli Riggy G, naibu wa gavana, naibu wa rais, kwa sababu kitu ya kwanza ameona kwamba amepewa kazi na raia wa Kenya kama naibu wa rais, na kuna kazi ya naibu wa rais katika katiba.
The truthful man. Naam.
Hiyo kingpin ni siasa potofu ambayo kuna watu ambao walikuwa wanajaribu kuitengeneza ili kupoteza serikali hii ya Kenya Kwanza muda ya kuweza kutumikia wananchi, kwa sababu wakifanya vile wataanza kutengeneza zile inaitwa side shows, serikali ianze kupigana na vitu ambazo ni zinaitwa kingpin na zingine, waache mambo ya maendeleo.
Naam.
Nadhani kitu ambacho Riggy G amefanya ni kwamba kujaribu kuelekeza watu kwamba kuna kazi mbele yangu, mbele mambo ya siasa wakati huu haiko. Kwa hivyo mimi nakubaliana na yeye, na hii mambo ya kingpin tuiachie mbali, kwa sababu hiyo ni siasa. Wakati huu wa Kenya wanataka maendeleo. Kwa hivyo mimi nakubaliana na yeye 100%, na vizuri viongozi waanze kusema ukweli.
Naam.
Hakuna kingpin katika nchi hii ya Kenya kama maendeleo ndiyo tunataka, lakini kama tunataka siasa, hata mimi naweza kuwa kingpin kivyangu.
Mheshimiwa Caroline, unajua ofisi za Kingpin zilizopo?
Hii discussion ya kingpin saa zingine inanichanganya kwa sababu vile nilivyokuambia tu kuhusu Kawira Mwangaza kuwa jamii yetu wanaume wana usemi sana.
Naam.
Mbona tusisikie conversation ya queenpins? Kama kuna kingpins, mbona tusisikie?
Ama Kingpin akiwa mkewe awe queen, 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 queen.
Na pia wake wanaweza kuwa queenpin alafu waume zao wakuwe kingpins.
Ehe, aha.
Ningetaka tu kukuambia kuwa hiyo ni siasa duni. Na pia katika nchi yetu ya Kenya niligundua watu wanapenda siasa sana.
Naam.
Siasa wanapomaliza kupiga kura, siasa inatulia, watu wanatafuta kitu lingine jambo lingine ambao wanaweza liongelea kila siku.
Naam.
Naibu rais amesema vizuri kuwa hakuna ofisi kama hilo. Lakini pia saa zingine katika Kenya tusijidanganye, kuna watu walio usemi katika jamii fulani. Kama huwezi ongelea siasa ya bonde la ufa bila kuongelea William Ruto pale, hata kabla hajakuwa rais.
Naam.
Huwezi ongelea siasa ya Ukambani kwa sasa bila kuongelea Kalonzo Musyoka pale. Ndio maana unaona katika jamii zetu kuna chama ambaye ni dominant ama chama ambayo imetajika sana kulingana na mahali ambao ule mtu ambao watu wanamuita kingpin ako katika hiyo chama. Unanielewa?
Naam.
Unapata kama saizi ukienda Luo Nyanza, huwezi pata Jubilee ama UDA kwa sababu baba ambaye sasa ni kitu kama hiyo kingpin ningeweza kusema. So kuna hizo as much as hakuna ofisi na tunataka kuzikataa, kuna watu walio usemi katika hizo jamii na wako, na nafikiri hao ndio wanaoitwa kingpins.
Lazima zitakuwepo.
Kama baba alipewa jina na watu wa Azimio wakamuita baba. Hakuna ofisi ambayo inaita mtu baba. Lakini sasa katika ile usemi tu katika jamii wanaona huyu ndio mtu wetu, akishaongea ni final, wanaona kuwa ni hivyo.
Ah.
Ukiona kwa nini watu hiyo discussion iko kwa sasa ni kwa sababu Sababu juzi tumemaliza kura, wale watu waliokuwa na usemi katika hizo jamii wamewekwa katika power.
Naam. Mm.
So hawa ni wenye kusema kama Raila Odinga ako opposition, kama William Ruto ni president, Rigathi Gachagua ni deputy president.
Mm.
Wale viongozi wengine ambao wanamezea mate kwa siku zijazo pia wanaona wanafaa kuwa viongozi pia wakuu, ndio unaona labda ndio wanaleta hiyo siasa kujipima pia ratili kuona future yao iko wapi.
Mm. Naam. Naam. Mhm. Naam.
Lakini kwa sasa hiyo si kitu ya kuongelewa, hiyo ni mzaha tu kwa watu wa Kenya.
Mm. Bila shaka hata kwangu nasikia naitwa Kingpin. Mheshimiwa Paul, unaonaje kuhusiana na suala hili?
Yes.
Kingpin wapo ndio, hilo hatuwezi kataa, lakini ni wakati kusema kwamba hakuna kitu kama hicho, maanake nafikiri hivi ni vita vya Mlima Kenya.
Wacha niseme namna hii. Naheshimu naibu wa rais, lakini ametuenjoy sana.
Naam.
Kusema ati ofisi iko wapi, mshahara ni ngapi, ataretire lini, hiyo ni kutuenjoy.
Mm. Ataretire lini?
Naheshimu yeye, lakini kingpins hiyo ni lazima.
Mm.
Hata wakijaribu kuifinyilia chini saa hii, kwa sababu wao ndio wako kwa viti vikubwa vya juu, wanasema sasa wengine wasianze hiyo safari hiyo yao walianza zamani.
Lazima itakuwepo. Mm. Naam.
Kingpin hiyo ni lazima.
Mm.
Na naibu wa rais amekuwa anasema sisi kama Mlima Kenya, Mlima Kenya ni nani? Si ni yeye ndiyo kiongozi ya Mlima Kenya. Kabla hajakuwa naibu wa rais ni kiongozi wa Mlima Kenya, na hawezi ruhusu, na tunajua vizuri sana mwingine akuja ati apite yeye, kwa sababu yeye ndiye mkubwa.
Mm. Mm. Mhm.
Hataki tu kuambiwa yeye ni kingpin ya Mlima Kenya, lakini yeye ni kingpin ya Mlima Kenya.
Mm.
Sisi upande wa Rift Valley, naibu rais wa Kenya saa hii alianza safari yake
Mm.
Kitambo
pale Ravine kama Moi bado yuko, na akaanza safari mpaka saa hii yeye ndio rais wa Kenya.
Mm. Mm.
Hata sisi upande wa Bonde la Ufa tunaanza safari kwa sababu tunajua vizuri sana, God willing, president yuko miaka 5 na miaka 5 ingine ndio 10 aende retire.
Mko na Kingpin. Naam. Mm.
So akipanga kwenda retire, hata sisi tunajipanga kulete kingpin ile anaanza safari. Sisi kama Bonde la Ufa imeenda Baringo, imeenda Nandi.
Mm. Naam.
Sasa next inakuja Kipsigis land. Na tushajipanga vizuri sana.
Mm.
Si rais alituambia usipojipanga utapangwa.
Na utapangwa.
Sasa ndio tusipangwe, tunajipanga.
Mm. Mm.
So kwa sababu ni kupanga maneno. So pande la Nyanza kuna kiongozi wao.
Mm. Naam.
Coast ulisema vizuri sana, it's not very clear.
Mm.
Upande wa Meru naye ndio wanapambana pambana.
Mm.
So kila pahali wako na kiongozi yao. Na tusidanganyane, Kenya kitambo kuna tribal uongozi ya kijamii, kikabila.
na kikabila.
Hiyo ni lazima.
Naam.
Whether we like it or not, it is there.
Naam.
So lazima wa kingpins, hiyo discussion wakijaribu hata kufinyilia chini haiwezekani.
Mm.
Hiyo kingpins lazima kukue, kwa sababu hivyo ndio iko. Hata ukiangalia ile zamani maneno ya Pentagon.
Naam. Mhm.
Pentagon ilikuwa ni viongozi watano kutoka kila jamii, na ndio ukuwe kiongozi wa hiyo Pentagon, one of the members ya Pentagon, unaanza kwako kwanza.
Naam. Naam. Kweli.
So hivyo ndio maneno iko.
Aha.
So kila jamii wajipange, kila eneo la Kenya wajipange, ndio huko mbele maneno ikuwe sawa.
Mm. Asante, asante sana mheshimiwa. Nafikiri kwamba tutafungia hapo kwa siku ya leo, manake naarifu kwamba muda unatupa kisogo, time hakuna kama alivyosema mheshimiwa, na bila shaka tutakuwa tunafungia hapo, na nasema ni asante sana kwenu nyote. Abraham Kirwa ambaye ni mbunge wa Mosop ashaondoka tayari, nasema ni asante. Titus Lotee mbunge wa Kacheliba tumekuwa naye pale, asante sana mheshimiwa, na Paul Chirchir Tarimbo ambaye ni mwakilishi wadi wa Kapsoit, bila shaka nasema ni asante, na mheshimiwa Caroline ambaye ni mwakilishi mwanamke wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Ngelechei, Caroline Ngelechei, asanteni sana nyote kwa kujiunga na sisi.
Kabisa. Asante.
Naarifiwa kwamba mshahara nyie mnaandikiwa mara tatu tatu, kama waheshimiwa na viongozi wafanyikazi wa umma, au usione hapa mtazamaji, wanaandikiwa mshahara mara tatu, lakini wanapokea mara moja tu kati ya hizo tatu ambazo ameandikiwa. Amesema control of budget. Mtazamaji, sina la ziada, nitafungia hapo kwa siku ya leo. Nasema ni asante. Naitwa Nicholas Wambua, upande wa pili nitakuwa naungana nawe katika taarifa za NTV ya dhuhuri. Usiende mbali.